Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Na wasalimu katika jina la Yesu. Ninaomba tuketi. Naamini Mungu ametulinda kila moja, wale walio lala katika mahali tulipoandaa, naamini pia Mungu amewatunza, amewalinda. Amina. Na wale waliotoka manyumbani, naamini pia mbingu zimewatunza, zimewalinda. Hatimaye tumekutanika tena. Leo ni siku ya pili ya kongamano letu la watumishi wa Mungu hapa Arusha katika ukumbi huu wa Metropole. Kongamano la siku tatu ambalo limeanza jana na tutahitimisha kesho. Tumeona Mungu akitupa neema ya yale ambayo aliagiza, na wewe uliokubali kutii hakika na ukaenda kuyafanyia kazi, nataka nikuambie utakuwa mtu wa tofauti kwa muda mfupi sana. Haleluya. Biblia inasema katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 5 mstari ule wa 24 mpaka 26 kwamba Mungu husema na mwanadamu naye mwanadamu akaishi. Njia pekee ya Mungu aliyetuita namna ya kupata upenyo, namna ya kusonga mbele ni Mungu kujifunua kwa mtu. Mungu asipojifunua kwa mtumishi wake ni usiku wa giza, hajui atendalo. Hata kama tuna Biblia zetu, lakini Mungu asipojifunua, Biblia hizi haziwezi kutusaidia. Haleluya. Biblia zinatusaidia ambalo neno la Mungu, pale Mungu anapojifunua na kukupa neno ambalo linaoanishwa na Biblia, ndipo unapolitumia mbingu zinakuwa upande wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninaomba ushike sana haya, siku ni chache, mambo yako mengi Mungu ambaye ameyanena ndani yangu, ni vizuri tukayashika. Elewa Mungu anasema na watumishi wake. Haleluya. Yeye amechagua namna hii. Na mimi nataka nikwambie, haijalishi wangapi Mungu amewainua na wanasikika, na wengine wako hapa na wengine hawapo hapa, na wengine labda wanabeza tu, nani ajuae? Lakini nataka nikwambie, Mungu atabaki kuwa Mungu, na hakuna mtu anayeweza kuzuia njia ya Mungu juu yako. Kama hawezi kuzuia, adui hakuweza kuzuia njia ya Mungu juu yangu, hawezi kuzuia njia ya Mungu juu yako. Haleluya. Haleluya. Nakwambia kweli. Kwa hiyo kila anayesikia kutoka kwa Mungu, mabadiliko hutokea. Kwa hiyo tunapokwenda kuanza, nakumbuka jana tulianza na jinsi ambavyo kitu pekee kilichoharibu mtu asifikie kwenye hatima yake, maono yake, tukasema ni maneno. Na tukajifunza kwa upana namna gani shetani anatumia silaha ya maneno kwa watumishi wake. Na maneno yanayochaguliwa ni maneno mabaya, ni maneno ukiyasikia unaharibikiwa. Na ili kuambia siri yake, Bwana amekuwa amekutufundisha siri yake kwa wale walioumizwa ni kusamehe. Kwa sababu hawajasamehe, unakuja ujikuta watu wengi wamejichanganya na hata ukaanza kuombea mabaya maadui. Ndiyo, najua Mungu anaweza karuhusu uwaombee maadui mabaya, lakini iwe ni kwa ruhusa ya nani? Ya Mungu. Ukiomba wewe kama wewe, huwezi kummaliza adui. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana, sasa napofanya summary, Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 5b, anasema maana pasipo mimi ninyi watumishi wangu, ninyi watakatifu, ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mbingu huwa haitaki ujanja. Mbingu haitaki kuchanganywa. Mbingu ikisema ukifuata, hata kama kuna gharama, lakini talipa. Kwa hiyo Mungu akikwambia mtu huyu nimemwonya mara nyingi, mtu huyu amekuwa akichezea maisha yako, mtu huyu amekuwa akishindana na huduma yako, Sasa mlaani. Na kuambia mlaani ukiwa hata unafungua macho, ndipo utaona inatokea haraka. Haleluya. Mtu huyu amekuwa akikosesha watoto wangu, amekuwa hivi, mfungulie roho ya mauti afe kiroho na kimwili, huyo mtu utaona anakufa. Lakini kama Mungu hajakupa oda kutoka kwake, lakini ukaamua tu kwa sababu umewatambua ni maadui, ama Mungu akakufunulia lakini hajakwambia waangamize, nataka nikwambie utafanya vita, matokeo yake watakushinda. Maana kisasi si juu yako, kisasi ni juu ya kazi yako, ni kuomba na kumwambia Mungu nifanyeje. Unaposema nifanyeje, maana yake akupe uongozi. Akikupa uongozi, kile anachokupa, akikwambia muhamishe, muhamishe. Wewe usianze kusema hivi atahama kweli huyu mtu? Wewe muhamishe. Ukimhamisha anahama. Baada ya muda njia zinasababishwa na Mungu mwenyewe. Wewe unaweza ukasahau, lakini baadaye unashangaa. Ndipo watu wanaheshimu, wanasema huyu mtu anatenda kazi pamoja na mbingu. Amina. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, nataka tu niseme hivyo. Na ndio maana mambo kama haya tunapojifunza, usifikiri shetani atafurahi, atafuatilia, atahangaika. Lakini kwa sababu Mungu ameruhusu, kila kitu kitakuwa aibu juu yao. Wewe utakuwa salama. Wewe utakwenda kama Mungu anavyotaka. Haleluya. Ndio wana wa Israeli walifuatiliwa na watu wa Misri hapo karibu na bahari ya Shamu. Hiyo ilimfanya Mungu ashindwe kuenda anavyokwenda na ratiba yake. Ilimzuia Mungu hao watu wasiende na ratiba ya Mungu, hata kama maadui walikuwa wanawafuatilia. Haijalishi maadui watatufuatilia, lakini wataibika wenyewe. Sema amina kama unanielewa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anapoatamia mahali hapa, anatamia kwa sababu anajua hawa ni watumishi wangu. Anapomwangalia mtu mmoja, anaangalia mamia ya watu nyuma. Anapokuangalia wewe, anaangalia maelfu ya watu nyuma. Kwa hiyo wewe ni wa thamani kuliko unavyofikiri. Sema amina kama unanielewa. Kwa hiyo ndugu zangu, siwezi nikarudia kila kitu jana, lakini nimeambiwa baadaye, nafikiri CD zinaweza zikapatikana. Naomba uchukue masomo haya, yatakusaidia kama ni mtumishi wa Mungu. Utaangalia na kujikumbusha na kujikumbusha na kujikumbusha, na Roho Mtakatifu anachukua kuanzia pale, unaona. Na mambo mengine ambayo tukikubali, unaona ndipo na Mungu anaanza kukuongezea na mengine. Ukisimama mbele ya watu wako, unakuta unakuwa mtu mpya kila siku, kwa sababu umejengewa msingi na Mungu, na kutoka hapo unapofuata Mungu anaanza kuzifunua kwako kama yeye anavyotaka kwa ajili ya wito wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ningeomba basi siku ya leo tuende kwenye kipengele kingine. Kama unaandika, andika msingi wa utulivu kwa mtumishi wa Mungu kwa Mungu. Msingi wa pili ni wa utulivu kwa mtumishi wa Mungu kwa Mungu. Jana tumeangalia msingi wa kwanza, na jana jioni tukaongeza kipengele cha B. Ilikuwa ni jambo la msingi tu la kwanza, kwamba juu ya madhabahu ilikuwa ni msingi wa kwanza. Msingi wa kwanza kwa mtumishi wa Mungu ni kuhusu madhabahu. Tuliangalia madhabahu kwa upana. Amina. Ndio. Madhabahu. Madhabahu ni msingi wa kwanza. Tuliangalia jana jioni. Ndio. Ndio maana mtu yeyote anayejenga nyumba, mafundi yoyote, wanashauri msingi uwe imara zaidi, kwa sababu ndio utapeleka hiyo nyumba juu. Kwa hiyo tulikuwa tunaangalia msingi wa kwanza juu ya madhabahu. Na nikakwambia madhabahu, Mungu mwenyewe ni madhabahu. Angalia, hakai peke yake. Hakai peke yake. Kama hakai peke yake, tunajua anakaa na wazee 24, anazungukwa na wazee 4, ana makerubi, ana maserafi kwenye kiti chake. Na nikakuuliza swali, nani aliyewaleta hao hapo? Nani aliwasogeza hapo? Nani amewakaribisha? Nani amewaridhia? Tukasema ni Mungu mwenyewe. Ndio nikasema katika msingi wa kwanza kama mtumishi usikosee. Ukikosea hilo, na watu wengi wamekosea, Maono yao yakabaki yameuawa kwa njia bila kujua. Shetani amepata nafasi, kumbe shetani amepata nafasi kwa wewe mwenyewe kuharibu msingi wako. Mbingu zimekuamini, alafu naanza kufanya vitu kwa uzoefu, alafu unamtaka Mungu atokezee, unamtaka Mungu adhihirike. Haviendi namna hiyo. Maana yake wewe utapata utukufu na sio Mungu atapata utukufu, maana aliyewachagua ni wewe. Kwa hiyo saa yote utawaamuru, utataka wanavyotaka, kwa sababu wewe ndio na mamlaka nao na sio Mungu ana mamlaka nao. Lakini ungegeuza jicho la pili ukang'ang'ania Mungu, hata kama kanisa lako ni dogo, akakupa mtu mmoja kusimamia, akakupa na katibu wa kusimamia. Nataka nikwambie hivi, katika ulimwengu wa roho huo ni msingi wa madhabahu, ambapo hata kama wewe umechoka, Mungu yuko tayari kusema nao. Hata kama wewe umesafiri, Mungu tayari kuachilia ule uwepo. Biblia inasema Musa, Mungu alipokuwa anamwambia Musa, na kuchagulia leaders, na kuchagulia viongozi, nitatoa sehemu ya roho yako nikaachilie juu yao. Maana yake anasemaje? Nalinda madhabahu, hata kama we haupo, usifikiri madhabahu itaharibika. Never. Madhabahu yaharibiki kwa sababu wewe haupo. Nimetoa sehemu ya wito wako ikaweka. Ni mafuta maalum. Mungu akiangalia kwenye ulimwengu wa roho, anavyomuona mchungaji fulani ndivyo anavyomuona na mzee wake fulani, kwa sababu anawaona ni madhabahu. Sema amina. Ndio maana hata ukisafiri kwenda kwenye huduma, ukisafiri kwa mambo binafsi ya kifamilia yako, Mungu anaendelea kuhudumu madhabahuni, kwa sababu ndiye aliyechagua madhabahu akakupa na wasaidizi. Sema amina kama unanielewa. Hiyo ni siri ya ajabu sana. Ndio maana na upande mwingine watu wataacha kumtukuza pasta, watamuinua Mungu wa pasta. Sema amina. Kwa nini anapokuwa hayupo unaona Mungu anajifunua? Kwa nini? Kuna roho ya Mungu iliyokubali ikamchagua huyo mwanadamu kwa sababu ya misingi. Anajua madhabahu yangu isitikiswe, anasema na huyo fulani akae hapa, na huyo akae position hii, huyo akae. Kibinadamu nasema huyu ni mzee wa kanisa, kibinadamu nasema huyu ni katibu, kibinadamu nasema huyu ni shemasi mkuu, kibinadamu nasema. Lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anasema watiwa mafuta wangu wako niliowaweka kwenye msingi, lakini kiongozi wao ni Musa. Amina. Na utakuta shetani hawezi kupata nafasi. Ndio maana kanisa kama hilo maagenti watahangaika usiku na mchana kujipanga kulifuatilia. Lengo nini? Namna gani wataharibu ile misingi ya hiyo madhabahu? Na hawezi kuharibiwa. Kama wameharibiwa, na waambie hivi, pandeni mbinguni mkaharibu msingi wa Yesu Kristo aliyeketi mkono wa kuume mwa Mungu Baba, ndipo mtaharibu misingi ambayo Mungu ameiweka kwenye kanisa. Sema amina kama unanielewa. Ndicho jana ilikokuwa tunajifunza. Na ukielewa hiyo kitu, mimi nakwambia hivi, ilinichukua miaka mingi. Nilipojaribu kibinadamu nikaharibikiwa. Nikamwambia Mungu, uliniita na najua ninakokwenda, lakini mbona mambo haya hayaendi? Akaniambia tatizo, umeharibu msingi mwenyewe. Nikamwambia Baba, msingi gani nimeharibu? Mbona sitaki dhambi? Mbona umeniokoa kwa moto? Unamkumbusha. Mbona umeniita mwenyewe Bwana? Na ukasema atakaye nigusa utamgusa. Unajua namkumbushaga vitu vingi. Inakuwaje? Mungu ananiambia umeharibu msingi. Sasa nikamwambia nimeharibu msingi gani? Baadaye akanipa neema, akaniambia nenda kakae mbele zangu nipate kuzungumza na wewe. Ndilo somo tunapoanza kujifunza sasa. Haleluya. Haleluya. Ndilo somo tunaloanza kujifunza sasa. Lakini elewa, jana nilianza kugusia tu kidogo juu ya msingi. Watumishi wote wakielewa hicho kitu. Oh. Sasa hivi ngoja nikwambie bwana, sasa hivi makanisa yetu yote yanamwogopa shetani. Ndio anaharibu makanisa. Lakini kuna mahali umekosea. Ukikosea hapo, mimi nakwambia shetani anakuja mzima mzima hivi. Na sadaka anakuletea. Tuko tayari? Tuko tayari? Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 4. Tunajifunza msingi wa pili wa utulivu wa mtumishi wa Mungu na Mungu. Msingi wa pili, jana tuliongelea msingi moja wa madhabahu jioni. Ile asubuhi ilikuwa ni mawazo ya Mungu anavyowaona watumishi wake wengi na namna gani wafanye ili wajitoe katika hayo, ili waendelee na safari, si ni sawa? Lakini mchana tukaanza msingi wa kwanza wa madhabahu ambao kwa namna moja nyingine nitauendeleza. Msingi wa pili wa watumishi wa Mungu kuwa na utulivu na Mungu. Tunaenda sawa watumishi wa Mungu? Ndio. Zaburi sura ya 4 mstari wa 4, Biblia inasema hivi: muwe na hofu wala msitende dhambi, tafakarini vitandani mwenu na kufanyaje? Na kutulia. Tafakarini vitandani mwenu na kutulia. Unapojifunza juu ya utulivu kama msingi kwa watumishi wake ama kwa watumishi wa Mungu, kwa Mungu, Mungu anatamani sana watu wawe na utulivu, kwa sababu wewe ni mtumishi wa nani? Na dunia inaelewa kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu. Kama unafikiri utani, mbona hata wapagani wasioenda makanisani wakikutana na wewe wanakuambia, "Pastor, habari za leo? Mwinjilisti, habari za leo?" Hata wengine hawajui kwamba wewe ni apostle ama ni mtume, lakini wengine wanajua kabisa mtumishi, habari za leo. Na hawaendi kanisani, lakini hakuiti jina lako, anakuita mtumishi. Wanaelewa wazi wewe, hiyo ni lugha ya kuonyesha wewe si mwenzetu, umetolewa katikati yetu, mbingu zimekutenga, wewe ni mtumishi wa nani? Mtumishi wa Mungu ni mchukua mawazo ya Mungu kuyaleta duniani kwa wahusika alioitiwa, na unayachukua mawazo ya yale walio duniani walioitiwa ama waliowekewa, unayapeleka kwa Mungu. Kwa nini? Umeteuliwa, ni mwakilishi wa Mungu chini ya mbingu. Kwa hiyo kama unaelewa jambo kama hilo, mbingu zinataka usiende kwa mazoea, lazima uwe na utulivu na nani? Wewe hutaishi kama wengine, lazima uwe na utulivu na Mungu. Unapokuwa na utulivu, nini hutokea? Unapokuwa na utulivu wa kwako wewe na Mungu kama mtumishi wake, nini inatokea? Nini huwa inatokea? Kwa sababu cha kwanza lazima ujielewe wewe ni mtumishi wa nani. Hiyo ni namba moja, lazima ujielewe, ufahamu, utambue, akili yako ipigie kelele. Wewe sio wa kufananishwa na watu wengine tena. Haijalishi changamoto ziko kiasi gani za familia yenu, ya jamii zenu, za dini zingine. Wengine wanaweza wakakuelewa wasikuelewe. Unaweza ukakaa na mwenzako wa dini nyingine asikuseme vizuri. Hii wewe haijalishi, wewe jitambue wewe ni nini, mtumishi wa nani? Basi. Na ukitaka kufanikiwa usiendeshe vita na wale watumishi, kwa sababu eti wao wanakusema vibaya. Usiwe na wajibu wale wajumbe ambao ni kama posters, maana wanatumwa. Kama amekuletea neno, sina maana anaweza kalirudisha. Huo na ufahamu. Mtu anakuja na kuambia Bwana asifiwe. Nilikuwa mahali nasikitika sana. Nini? Hivi una matatizo gani na pastor fulani? Yupi? Wa kanisa ile pale. Mbona sina? Anakusema vibaya sana bwana. Kweli? Kwa nini? Sijui mlikutana mahali kwenye mgahawa mjini. Ni kweli ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini kwa nini amekusema hivi? Sasa na wewe kwa sababu hujavaa dirii ya haki, matokeo yake unaanza kuathiriwa na lile neno. Tulijifunza jana maneno. Sasa matokeo yake usipoangalia na wewe unachomoa pa. Kumbe huyu ni messenger. Kama si messenger mbona akakuletea? Kama amekuletea atashindwaje kupeleka? Si ni sawa? Hata kama ni mdogo wangu, hata kama ni ndugu yangu, hata kama tumekaa naye pamoja, unaponiletea message na balance.
Sema kuna kubalance. Usipo balance unampa kazi tena ya kurudisha. Kwa hao inaweza asirudishe kwa huyu ambaye amemsema, akarudisha kwa huyu aliyempa ripoti. Kaambia, nimekutana na jamaa hapa, ananiambia, anasema yeye hana shida kabisa, sijui kwa nini. Lakini na yeye bwana anasema kama ndio hivyo ataona basi Mungu wangu. Si tayari umeshajibu? Umejibu hujajibu? Sasa na yule naye itapelekwa, na yeye ataunda ya kwake. Na kuja ujikuta unaleta hali fulani kwenye ulimwengu wa roho juu yako ya kuzuia kile ambacho Mungu angetaka. Ili uje utoke hapo, lazima utengeneze. Sasa nani wa gharama za namna hiyo? Kitabu cha Ufunuo sura ya kwanza. Ndio maana akasema unatakiwa ujijue, ujitambue. Ukishajitambua kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, sasa unapokuwa katika utulivu nini huwa kinatokea? Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 na wa 11b. Tuko pamoja tunapoanza ndugu zangu? Ndio. Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11, Biblia inasema hivi: nilikuwa katika roho siku ya Bwana. Huyu ni Yohana anaandika, si ndio? Kwa mengine anaposema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, kwa Kiswahili kingine anasema nalikuwa katika hali ya utulivu. Tunaenda sawa? Katika kumngoja nani? Bwana, ama kumngoja Mungu. Sasa anasema nalikuwa katika roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu ikisema, hayo uyaonayo yaandike katika chuo, ukayapeleke kwa hayo makanisa saba. Sasa Yohana alipewa hayo akamaliza. Mimi naeleza na mtumishi ambaye nao umetengwa kama Yohana alivyotengwa. Yohana alikuwa mtumishi wa Mungu, mbingu zilimtambua, ndio maana zinamfuatilia. Na wewe mbingu zimekutenga, lazima zikufuatilie. Na ili ziweze kukufuatilia, lazima uwe na muda na mbingu, uwe na utulivu na mbingu. Yohana alikuwa na utulivu na mbingu, ndipo akaanza kupokea maagizo kutoka mbinguni. Maneno mengine anasema hivi, je, kama asingekuwa na utulivu na mbingu, angepokea haya ambayo tunayasoma? Angepokea maagizo kutoka kwa Mungu kwa ajili ya makanisa saba? Ukikosa utulivu na Mungu, je, utapokea habari, uongozi kwa ajili ya kanisa unaloliongoza? Utapokea taarifa, habari kwa huduma ambayo umepewa, iwe hata ya uinjilisti, iwe hata ya walimu, utapokea? Kama utapokea, basi kuna umuhimu mkubwa wa kuelewa msingi wa pili. Lazima mtumishi awe na utulivu na mbingu na Mungu, kwa sababu hana sehemu nyingine ya kuchukua matirio yake isipokuwa kutoka kwa Mungu. Na ili uyapokee kutoka kwa Mungu, lazima uwe na utulivu. Lazima, sio pendekezo. Ni lazima. Mtumishi yoyote aliyetengwa na Mungu, ukiacha ulazima wa kukaa na utulivu, utumishi wako hauwezi kwenda. Ni lazima. Sasa tunaangalia, unapokuwa na utulivu nini kinatokea? Jambo la kwanza, unasikia kutoka kwa Mungu. Si hapa anasema hivi, nikasikia sauti, si ndio? Kwa hiyo kuna kusikia kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Haleluya. Namba mbili, unapewa maagizo kwa ajili ya kanisa ulilonalo ama kwa ajili ya huduma ulionayo. Kazi kubwa ya utulivu inakufanya wewe sasa mbingu zitambue mtu huyu anajitambua. Ndio maana anakuja kwetu, anatulia mbele zangu mimi Mungu. Kwa hiyo sina namna yoyote, lazima nimfuate, nimjulishe anaomba nini na mimi nataka nimueleze nini. Anaweza kuyajibu ya kwako na akakupa ya kwake. Ndio maana Yohana amepewa maagizo ya makanisa saba. Kwa hiyo Yohana Alikuwa ana uchungaji ndani yake. Amina. Ndio maana anapewa maagizo ya watu, makanisa saba. Ndani ya kanisa sio jengo, ni watu. Si ni sawa? Tunaelewana watumishi? Na wewe unaelewa hiyo. Hajapewa maagizo ya majengo saba yanayojiitwa makanisa. Amepewa makanisa saba ambayo yanaonyesha ni roho za watu zilizompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hata kama yana majengo yanakusanyikiaga wapi, ni kanisa. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukaona utulivu kwa mtumishi wa Mungu ni kitu cha msingi sana. Amen. Ndio. Utulivu kwa mtumishi wa Mungu ni msingi wa pili wenye umuhimu sana. Yesu alipokea mambo makubwa yakaushangaza ulimwengu wakati ule. Kwa sababu yake kubwa alikuwa anautenga muda wake jioni. Amefanya kazi mchana kutwa, jioni anaondoka anapanda mlimani. Anaenda kufanya nini? Anaenda kutafuta utulivu wa kutulia, amsikilize baba yake. Ndio maana kuna mahali anasema, sijafanya jambo lolote lile ninaloweza kufanya mimi kwa nguvu yangu, ila lile nalomuona baba yangu akifanya ndilo ninalofanya. Analiona kwenye ulimwengu wa roho baba yake akimuonyesha, ndipo achukue hatua ya pili kulifanya katika ulimwengu wa mwili. Akilifanya linatokea, kwa sababu limefanywa muda mchache uliopita. Wangapi wananielewa? Ndio. Ndio. Wafanya miujiza wote wanaelewa. Hata ukisimama hapa, Mungu anampa mtu maono, anampa neno la maarifa, linaongea ndani yake kwa namna Mungu aliyomfundisha. Anatamka kitu kinatokea. Anapewa kwanza yeye, alafu ndipo hatua ya pili aamini, atamke. Napotamka linatokea. Unajengwa wewe kwanza, unapewa maagizo wewe kwanza, ndiposa uruhusiwe. Lazima uwe na utulivu na Mungu. Haleluya. Ndio maana ukisoma Kumbukumbu la Torati sura 29 na ule mstari wa 29, maana tunajifunza, unapokuwa na utulivu na Mungu, Mungu anapata nafasi ya kushuka na kukuelekeza na kukutumia sana. Unapokuwa na utulivu na Mungu, wewe kama mtumishi wa Mungu, ndipo Mungu huwa anashuka juu yako ama ndani yako na kukuelekeza, na baada ya hapo ndipo Mungu anakutumia sana. Kumbukumbu la Torati sura 29 na mstari wa 29. 29 na ule mstari wa mwisho ni wa 29. Nafika tusome. Kumbukumbu la Torati 29:29, Biblia inasema hivi: mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Umeona hayo eh? Lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Mambo ya siri ni ya Bwana. Huwezi kupokea vitu vya ulimwengu wa roho kama mtumishi alafu huna utulivu na aliyekupa utumishi. Kwa nini? Vitu vya ulimwengu wa roho ni vya siri. Amina. Vitu vya ulimwengu wa roho ni ya nini watumishi wa Mungu? Vya siri. Na wao wanajua. Sasa utavipokeaje? Lazima uwe na utulivu na nani? Na Mungu. Kwa hiyo ndipo vile vitu vya siri vitakapofunuliwa. Angalia, anasema hivi, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Yanapofunuliwa yanakuwa yetu na watoto wetu. Ni sawa? Yakifunuliwa ndipo thamani ya mtumishi inapoanza kutokea. Kama Funuliwa, uthamani wako huwezi kutokea. Mambo ya asili ni ya Bwana Mungu wetu. Yakifunuliwa, Mungu anakukabidhi. Anapoyafunua maana yake amekuamini. Anapoyafunua maana yake anakukabidhi. Yanapofunuliwa yanakuwa ya kwetu na watoto wetu. Sasa una watoto wa kiroho, una kanisa, una jamii uliopewa, yanakuwa ya kwetu na watoto wale ukija kuyatoa wanayamiliki, yanakuwa ya kwao. Ndio maana Mungu anaweza akakupa katika ulimwengu wa roho, anakuambia mwanangu, sasa nenda kalibariki kanisa langu, nataka kuvunja roho ya maskini, nataka watoto wangu wafunguliwe milango, wafungulie milango. Hayo ni mambo ya siri ambayo usingeyaelewa, akakufunulia. Akikufunulia, si wewe tu unapata faida, unakwenda kusimama kwa watoto wako kanisa. Unapoyanena yale maneno, baada ya mwezi, baada ya wiki mbili, watu wanaleta ushuhuda, wanasema hakika siku ile mnakumbuka yale maombi, Bwana ametenda, nimepata kazi, nimepata mchumba, nimeinuliwa kiwango, nimeinuliwa mshahara. Oh, uthamani wako unabadilika, utumishi wako unaanza kuangaliwa tofauti. Hivyo vitu ndio vinavyowabadilisha watumishi wa Mungu. Ndio maana wengine wanapotamani wanatumia shortcut kwenda kuzimu. Wanapovisubiri havitokei wanatumia shortcut, maana shetani anagonga kwenye milango ya mioyo yao, anaambia hii ni rahisi, si uje kwangu nitakulipa, njoo kwangu nitakutajirisha, njoo kwangu nitakupa miujiza. Anamtumbukiza kuzimu. Naomba usiende kuzimu, shetani ni mwongo, ameshalaaniwa. Kaa na Mungu aliyekupa maono, yasubiri, yajapokawia, yasubiri, yatatokea. Bwana asifiwe. Usidanganywe. Watu wengi wamedanganywa, wamekimbia, wanajua wanadamu wa Tanzania, wanadamu wa ulimwengu huu wana mahitaji, wanataka majibu yao haraka haraka. Sikiliza, heri kuchelewa kidogo, lakini utakuwa na faida ya kizazi kwenda kizazi, kuliko kuwahi kwenda na kuzimu. Aibu itakuwa kizazi baada ya kizazi. Nani leo anakikumbuka kizazi cha Kora? Ukikikumbuka unakumbuka laana. Nani anakikumbuka kizazi wakati wa Joshua, kizazi cha yule bwana aliyeiba kitu kilichowekwa wakfu Yeriko, Akani? Ukikikumbuka unajua ulana. Leo watu wanapopelekwa shimoni wanaweza wakawika miezi 6, 7, mwaka moja, miaka 5, miaka 10, lakini nataka nikwambie baadaye, kwa sababu Mungu anaishi, watapita, watakufa, wataharibikiwa, wataachwa na watu. Aibu haitafutika. Kila mtu akipita asema hilo ni bonde la mauti. Kizazi chao chote. Hakuna kitu kibaya shetani ambaye amekitegeshia kwa wanadamu. Tamaa, kutaka mafanikio haraka, kutaka magari haraka haya haya, kutaka haya manyumba haraka haya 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 haya, kutaka haya mavazi haraka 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 haya haya haya. Unamwacha muumba wa mbingu na nchi aliyekufa msalabani kwa ajili ya roho yangu na roho yako, aliyekupa huduma ya thamani ambayo mbingu inakulinda. Alafu leo unakimbia miujiza hii, magari haya ambayo yakianguka unakufa, maudongo ya nyumba haya, mtu amejenga ana nyumba kubwa nzuri, akitoka anapanua na makalio namna hii. Sio tembee vizuri baba, sio tembee vizuri mama. Watu waone wana nyumba. Udongo. Suleimani alijenga nyumba kubwa bwana, inaitwa ya Mungu, leo haipo. Udongo. Mungu anapotuinua tusiangalie haya majengo hata kama Mungu ameruhusu, tusiangalie haya magari hata kama Mungu aturuhusu, tuangalie kusudi lake aliyetuitia kwa ajili ya roho za watu. Ukijua hivi vitu vitapita, ng'ang'ana na kitu kisichopita. Ndio maana mimi sikuzaliwa na wewe nina miaka 5, 10.
Nilizaliwa mimi na wewe siku ya kwanza. Unazaliwa tu, anasema amezaliwa jana, ana siku ya kwanza. Amezaliwa leo, bado hata siku hajamaliza. Lakini angalia leo tuna miaka 20, 40, 50, 60. Kwa namna Mungu anavyotupa nini? Neema. Elewa hiki ni kizazi kinakwenda. Alafu Mungu anaambia kwenye kizazi hichi, mwanangu, nimekupa huduma yangu. Uniwakilishe mahali ulipo. Kuwa na utulivu. Twende pole pole. Mimi ndio mwenye amri ya maisha yako. Mimi ndio nikisema uishi hakuna atakayesema ufe. Mwanangu, nimekupa huduma hii. Nimekupa huduma ya uinjilisti, nimekupa huduma ya utume, nimekupa huduma ya ushauri, nimekupa huduma ya kwenda, nimekupa huduma ya kufungua, nimekupa huduma ya unabii.